Kwa umbali, mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, unaonekana mtulivu. Si rahisi kutambua kuwa mji huu umeaficha mingi yaliyojiri wakati vita vilikuwa vimechacha hapa, wakati wanajeshi wa serikali yake Rais Salva Kiir walikuwa wakikabiliana na wenzao wanaoegemea upande waliyekuwa makamu wake Riek Machar.
Usibaki sana. Hii jina Tintola umesema
Na hii ndiyo hadithi yake Rosemary Onyango.
Ilikuwa hoteli ndogo, lakini vile ilikuwa safi tena watu walipenda, ndio tukatoa Tintola. Lakini
Rosemary ni Mkenya kutoka kaunti ya Kisumu aliyehamia mjini Juba mwaka 2008 na kuanzisha biashara. Pamoja na mwenzake Margaret Musimbi wakakusanya mtaji kwa kupata mkopo wa benki shilingi milioni 3.5 na kufungua mkahawa huu walioupa jina Tintola.
Siku moja nilikuwa kwa television nikasikia kama ambassador wa South Sudan alikuwa anaalika watu wakuje wa invest hapa in South Sudan. So vile nilipoteza business huko, nilifikiria hiyo jambo nikasema wacha nijaribu. Ndio nikakuja hapa South Sudan, ndio nikaanza hiyo biashara yangu ya hoteli vile tu nilikuwa nafanya huko Kenya. Kwa maana sikuwa nataka nianze biashara ambayo sielewi.
Biashara yao ilikuwa imenoga kweli kweli kabla vita kuzuka mjini Juba mwezi Desemba mwaka jana. Lakini hali ikachukua mkondo tofauti siku moja, watu waliojihami kwa bunduki huku wamevalia magwanda ya kijeshi walipovamia mkahawa huu.
Mtu wetu wa security ambaye alikuwa on duty alishindwa na hao watu yote, alafu akaona tu akatoroka. Hajaonekana mpaka leo.
Kwa masikitiko makubwa, Margaret alitusimulia walivyopora mali wavamizi na kufanya uharibifu mkubwa eneo hili.
Baa yetu ilikuwa hapo ya stock ya pombe na vinywaji yote. Huku watu walikuwa wanakalia waki watch ball. Tulikuwa na 3 fridges hapo ya KBL na SSBL na deep freezer na stock ya pombe zote.
Hawakusaza vyumba vya kulala.
Hapa tulikuwa na marooms. Ziko rooms 12. Ndani wamevunja hata macho. Wamebeba mattresses na vitanda zingine na wardrobes.
Tunaarifiwa kuwa kwa kawaida eneo hili au mkahawa huu wa Tintola ulikuwa ukipokea zaidi ya wateja 200 kwa siku, ambao kwa sasa wangekuwa wanaendelea na burudani. Lakini baada ya msukosuko wa kisiasa kukumba taifa hili changa la Sudan Kusini, haya ndio matokeo. Hamna mteja hata mmoja. Na kwa wawekezaji wa Kenya kama Rosemary Anyango, haya ni masikitiko chungu nzima. Matumaini ya Wakenya hawa yameelekezewa ubalozi wa Kenya nchini Sudan Kusini. Hawajakata tamaa ya kufufua biashara hii.
Kitu Ministry ya Foreign Affairs inafanya sahizi, waziri wa Foreign Affairs, kuna kamiti ambayo iko huko Foreign Affairs ambayo inaangalia vile jinsi hawa Wakenya ambayo walipotesha mali watasaidiwa na serikali ya Kenya.
Ndoto ya Rosemary ni kuona taifa la Sudan lenye amani ili aendelee na biashara yake iliyokuwa kivutio cha wingi mjini Juba. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, mjini Juba, Sudan Kusini.